Welcome to Urban News. My name is Clara Ndinda and I present to you today's news. Finally, Khalif Kairo has managed to raise his 500,000 Kenyan shillings bail. Tumbili, a Kenyan celebrity personnel, stated in a video that Khalif will be released on Tuesday, the 22nd of April 2025, after he sorted out the clients that he failed to deliver cars to. Khalif Kairo had been arrested for allegedly not delivering cars to his clients.
Nchi ya Burkina Faso imehalalisha bwana elimu kutoka chuo cha chekechea mpaka chuo kikuu. Bwana, hii ikitokea kwa kuwa kama nchi ya kwanza kuhalalisha yani elimu kwa free. Swala balaga ni hili bwana, hapa nchini Kenya free education, hivi wewe ulipitia ule mfumo wa free education? Na kama ulipitia mwanangu, nahisi right now pale tupo na mfumo mzima wa CBC kwamba iwapo serikali ingehalalisha education Kenya kuwa free tangia zile enzi za Mwai Kibaki, hivi nchi kama Kenya in the next 15 years ingekuwa wapi? Ndo swala balaga ambalo yafaa watu wengi wajiulize, in the next 15 years Burkina Faso itakuwa wapi in terms of education na pia in terms of development. I say. Bwana, tumpigie bwana kongole rais kwao bwana, amefanya kitu cha maana sana.
Kenyan socialite Kibanja announces that she is currently single. This announcement came after she posted a cryptic TikTok video on her Instagram stories, which left most people concluding that there could be trouble in paradise. This is a shock to many, as just a few months ago, she got married in an extremely lavish wedding. Other people are not convinced that this could be true and claim that this is just but another clout-chasing escapade. As our viewer, do you think that Kibanja's announcement is genuine or clout? Let us know in the comment section down below.
Aliyekuwa waziri wa elimu bwana Fred Matiang'i alitua nchini hivi majuzi na ameweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii akishtumwa tu bwana, na watu wengi wanasema kwamba he won't be fit for president come 2027 because kuna maovu alifanya kipindi kile wakati alipokuwa kiongozi. And bwana, unahisi hii hali ya vile vitu vibaya alivyovifanya inaibuka na kumchafulia jina na atakosa kuwa rais maybe 2027, ama ni mchezo tu wa kutungiza baridi na kututishia kama 2027? Bwana, ndo hali nzima ya siasa hapa nchini Kenya, na hapa ndani ya Urban News tumekupeleka na rada jinsi ambavyo mambo yanafaa kuwa kila siku. Bwana, vibe ni humu humu.